Ulimwengu huu uishe leo. Sitoacha kusema maneno haya. Nakupenda Boke. Sitokoma kusema nakupenda, nakuhitaji na nakutaka. Na lazima iwe hivyo. Mnyamwezi akisema amesema. Mimi nakupenda Boke.
Mume wangu.
Naam.
Leo na surprise yako. Wewe usinicheke.
Siwezi kukucheka mke wangu. Yaani nikucheke wewe? Sio mimi.
Sawa. Sasa hapa tena nimekumbuka. Unajua nini? Yaani ungechelewa kunioa tu, mimi sasa ningekuwa zangu Nandi.
Nandi wa kuchovya.
Tulianza tukiwa wawili, vyumba vitatu, furaha ya pili ukaniita yangu.
Nandi wa bei za jioni, sio? Ila nisikubishie sana. Huenda ni huko Tabora huko kuna Nandi.
Fumba macho mume wangu nikupe surprise yako.
Tayari.
Ukiwa mbali mwenzako pressure itazidi spidi. Usiniache baby, utanipa moyo wa kigaidi. Unacheka.
Mimi nimefurahi jamani, eh? Mimi nimefurahi mke wangu. Unajua mke wangu umebarikiwa vitu vingi sana. Yaani mashallah, eh? Sema shida yako ni moja tu. Kwa nini haupendi kutoka nje? Au unaogopa hao mawifi zako?
Umeanza na wewe. Mimi sitaki kuongelea hivyo vitu. Nikwambia kitu mume wangu. Mimi sasa hivi nahitaji niishi maisha ya amani na yenye furaha. Kwa naona nikiwa ndani mwenyewe ndio suluhisho ya matatizo yote.
Haya, kama umeona hiyo ni sahihi. Hamna shida. Lakini ukikaa ndani sana utakuwa papai na unazidi kuwa mweupe tu.
Vipi dada, unaendeleaje na changamoto kuhusu hao mawifi zako?
Naendelea vizuri. Changamoto ni moja ya mapito ya maisha. Kwa sababu nampenda mume wangu na sipo tayari kuvunja ndoa yangu, lazima nivumilie. Kingine, binadamu hatufanani. Tupo kama vidole vya mkononi, havijalingana. Hata akili na fikra hatufanani. Na siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu ya wale wajinga. Sina budi niwe mvumilivu.
Na mimi sina cha kulinga. Unaringia weupe, kwani weupe ni kitu gani? Weupe unapita ni mali ya Bwana.
Pinki.
Niambie Kabe.
Sijakuita hapa kwa ajili ya maneno 50 wala maneno 10 kama wakina Kazola na Mzome, wazee wa vijambo na vimambo. Maneno yangu ni machache sana. Ni kuhusiana na hisia. Pinki, hakuna ugonjwa mkubwa katika huu ulimwengu, hakuna jeraha kubwa katika hii dunia kama jeraha la mapenzi. Naumwa, Naugua ugonjwa mbaya wa mapenzi, na hii yote anasababisha rafiki yako Boke.
Wakupenda ukae wewe, walipenda na zamani na bado wakaachana, usiachwe uwe nani? Na kuona kama chuma ulete, kazi kuchuna makaka wa watu, vipakololi mbili.
Zuri, unanitafuta nini mimi kwenye maisha yangu? Ukiona mtu kakaa kimya, ujue amekupa heshima. Hayo unayoyafanya hata mimi pia naweza. Kingine, wewe ni binti mrembo sana, unashinda kutafuta mwanaume akuoe. Labda ukiolewa ukaondoka humu ndani nitaishi kwa amani. Unanifagilia mimi, ina maana uwanja mzima wote umeona hapa ndo pa kufagia.
Nampenda sana Boke. Toka siku ya kwanza nakutana na Boke, kiukweli nilivutiwa naye sana, na nikaona katika huu ulimwengu hakuna mwanamke ambaye anastahili kuwa na mimi au ana sifa za kuwa na mimi zaidi ya Boke. Lakini mlume kila nikimfuata mara kadhaa kuongea naye, Boke anakuwa anarukaruka na danki danki, no position, ni siri ya chura akiwa kwenye tope. Hii inaniumiza sana,
Kwa nini napenda kumtafuta mtu kiundani? Sitaki nifikie huko. Jaribu kuchunga heshima yako, alafu pia natakiwa utambue mipaka yako ni ipi.
Alafu sikiza nikwambie kitu mdada. Siku hizi kinachotafutwa ni sasampa. Ela, si unaelewa? Nitafute mimi maisha yako yananipa nini? Utajiri, yananilisha. Au ndo yanaleta ugali hapa? Ingekuwa analeta kidebe cha mchele ningeyanyenyekea. Alafu sipangiwi sehemu ya kufanya usafi. Sijui unaelewa? Hapa ni nyumbani kwetu.
inanifanya muda mwingine nifikirie hata kufanya maamuzi mabaya kama msela, muuni, aidha labda ni mbake. Lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu nina hisia naye, na tatizo linalojengeka katika huu umma au hii dunia, watu wengi wanaamini kwamba sisi wauni eti hatuwezi kupenda. Sisi muda wote tunafikiria ugaigai, tunafikiria maisha. Hapana, si ndo watu ambao tunapenda, tena tunakuwa na hisia za dhati ndani ya nafsi yetu. Muuni siku zote akipenda anapenda kweli,
We ni muolewaji tu, namaanisha ni mpitaji. Kuna siku utaachwa, utatuachia wenye nyumba. Kwa tuna sisi tukiendekeza uchafu kama ulivyoendekeza wewe, binti mwanaalamu uliokosa haya, unayejua kujipodoa midomo tu, ila kufanya vingine ng'aa, kama hujazaliwa na binadamu. Muone kama jamii ya sokwe vile. Sasa sipangiwi. Sijui unajielewa? Jiheshimu kuanzia ulipo kama ulivyosema. Kenge wewe.
Lakini Dazu, unachokifanya sio sahihi kabisa. Kwani unapenda kumnyanyasa dada yangu? Nyumba kwa nyumba gani? Hata kwetu sisi hii ipo.
Wewe koma taratibu kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako we binti eh. Mambo ya hapo unaingilia na kuhusu. Jamani, hebu kuwa na haya basi. Kama ananyanyasika kama kwa mama wa kambo, si atoe mbaliga zake aondoke.
na ndio maana hata leo hii nimeamua nikuchane wewe kama rafiki yake, ili uwe mshawishi wewe kwangu na kuona kama njiwa. Naomba nikupe hizi salamu, mfikishie Boke, mwambie kwamba Kabe anaumia na tiba ama dawa ni yeye. Nampenda sana Boke Pinki, tafadhali naomba nisaidie niweze kuwa na Boke.
Kwani sisi tumemlazimisha kukaa hapa? Mbona kuachika hataki? Kwa sababu hataki kurudi huko nyumbani kwenu kwenye dhiki. Hapa anapata ugali tena. Hata ungekuwa ugali dagaa, lakini ndo anakula na shiba, mashavu yanamtoka. Hello, wewe umuone alivyokuja na alivyo sasa hivi. Kuwa na haya bwana. Mambo ya hapa ni ya hapa, wewe hayakuhusu. Kinachokufanya ukae mabarazani mwa watu asubuhi asubuhi kunanga watu ndo mlichokikalia tu. Hey, hebu nifagie mimi.
Mdogo wangu, labda tu nikueleweshe kitu kwenye maisha. Huyu ni sampuli ya watu wasiojitambua.
Mwanamke mwenye akili anayejitambua lazima awe na stara, awe na heshima, ajue mipaka yake. Kwa hiyo unapoendelea kubishana naye mnaonekana wote hamna akili. Ili tusionekane tuko sawa na yeye, kwamba mimi na yeye au sisi na yeye ni tofauti. Tunachetu ndani.
Najiheshimu, ningejiheshimu ningeelewa kwenye nani yetu. Mwehu. Hii ndio inaitwa mitaa yetu. Kenge mmoja wewe. Kazi kuja kupiga umbea tu. Mazingira machafu wala uyaoni. Afa najiheshimu. Unajua kupaka shadow tu. Mbwa kasolomkia wewe.
Mi ni mtu mzima na najua mahusiano yanauma kiasi gani. Najua unampenda sana Boke, tena sana. Boke ni rafiki yangu, tena ni rafiki zaidi ya rafiki, yaani tuseme ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nitazungumza naye, kila kitu kitakaa sawa. Hilo swala niachie mimi.
Pinki, unajua hayo maneno matamu na mazuri unayonena yanapita kwenye ngoma za sikio zangu. Yani yananifanya nijisikie burudani na nahisi yani kama Boke wangu yuko mbele ya macho yangu, namshika na mtomasa tomasa,
Hivi huyu Kabe ananichukuliaje? Nahisi kama nampenda au niko tofauti na wanawake wengine?
yani tuna enjoy yani hivyo yani unajua. Tafadhali Pinki, fanya kitu kwa ajili yangu niweze kuwa na Boke. Kwa hiyo una uhakika Boke atakuelewa?
Wewe tena niachie mimi, lazima aje kwenye mfumo.
Piga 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 mistari bwana. Oya. Oya. Sarusi. Kashange baraka.
Tulianza tukiwa wawili, vyumba vitatu.
Zuri. Vipi?
Vipi si vya sigara vya bangi utaviweza wewe? Kilichokuleta?
Zuri, kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Ugomvi mwachie shetani.
Sawa, hapa mimi anaishi mwanangu. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia Chiko.
Alokuambia hapa sisi tunafuga wauni nani? Alokuambia hii nyumba wanaishi wauni nani? Hebu changanya mbaga zako bana, ondoka.
Zuri, kwani shida ni nini? Unajua mimi sikuelewi.
Hivi wewe asojua kwamba wewe ndo mshauri mkubwa wa Chiko nani kwenye huu mtaa? Unaacha kumshauri mwenzako ushauri mzuri wa maana wenye akili kwamba hilo gobole lake, huo msukule wake haumfai, aondoke. Wewe una kazi ya kumshauri kwamba ampende ndo mwanamke mzuri. Hivi wewe zinakujia kweli?
Sikiliza Zuri. Unajua haya ni mapenzi ya watu wawili walioamua kupendana na wakaishi pamoja. Mimi siwezi kuingilia mahusiano ya watu kama mimi tunavyokupenda wewe. Alafu Zuri, kwa nini sifikie muda ukaamua tu kuhamia kwenye ile geto la Msela pale, tukaishi pale mimi na wewe? Eh?
Sikiza nikwambie kitu we kaka. Hivi unanionaje? My type. You rock this nyash. Eh? You know. What? Hmm?
Sasa hiyo nyashi mimi ndo inanichanganya hiyo. Yaani hiyo mimi ndo inanilelemua kabisa.
Wewe koma taratibu kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako mkaka wewe. Hivi unanichukuliaje? Mimi sio type yako, you know? You see me? Na taratibu taratibu kama ulivyozoea kutembea na kukimbia, futa ndoto za kuwa na mimi. Eti kama kuna siku utakuja kunimiliki. Naomba toka kwanza, ushanichefua. Jamani, usione kichaka mavi yashakubana. Usisikie mluzi ushageuka. Jamani, usiambiwe mambo poa ushaijibu. Ah.
Shemu. Vipi?
Safi.
Mimi nakuja kumuulizia mshikaji vipi yupo?
Hapana, ametoka.
Haya, katoka. Ushapewa jibu, toka.
Shemu, acha mimi niondoke.
Haya Shem, karibu tena. Unajua nini?
Unaweza kuwa mzuri, Mungu akakupa makalio afu akakunyima akili. Ni sasa na debe la mavi. Afu nilichokigundua, kumbe ni kajinga eh?
Unadharau, huna heshima. Hivyo mwanamke mbona hujitambui? Si utafute mwanaume uolewe. Ni maneno yako. Ehe, nicho sahau kingine. Mdogo wangu, huyu binti hajitambui. Kingine? Nishamaliza eh? Tu mwenyewe unamtema nani? Kateme familia yako maskini leo kufanya uje hapa. Au kuambia kuolewa heshima nani bwana? Kuolewa kujikatia matatizo.
Rayana, vipi kuhusu jibu langu? Mpaka sasa hivi uko kimya, sielewi. Na nikuahidi kitu kimoja tu, itakuwa siri kati yangu mimi na wewe. Rayana, nakupenda ujue.
Hivi Shemu, unajua nakuheshimu sana. Kingine, Mesha mimi ni rafiki yangu sana. Tena sio rafiki, ni zaidi ya ndugu. Ni mtu ambaye ninapopitia magumu huwa ananipa faraja. Leo hii mimi ni uvue utu wangu nitembee na mume wa rafiki yangu. Hapana, siwezi. Najiheshimu pia namheshimu mume wangu. Na kwa jinsi nilivyolelewa na nilivyofundwa, hakuna mwanamke wa wanaume wawili, ila kuna mwanamke wa mwanaume mmoja. Ila yupo mwanaume anaweza kaa na wanawake zaidi ya wanne, hata jamii inayomzunguka ikaona ni kawaida. Ila kwa mimi mwanamke nitaonekana malaya. Naomba hili swala liwe mwanzo na mwisho kunigusia tena, ikiwezekana sahau kabisa na iheshimu ndoa yangu, na sipo tayari kuvunja ndoa yangu.
Chiko, kwani usichokielewa kipi? Sawa, kusoma hujui, hata picha kuona huoni. Jamani, sikiza nikwambie kitu. Mimi naona kuna vitu vizuri unavikosa kwa mke wako. Nahitaji nikupe mimi, sio kibuyu tu, bali mzinga wote wa asali upate kutoka kwenye mti wangu.
Zuu, naomba ujiheshimu na naomba utambue kwamba mimi ni binamu yako. Binamu ni kama kaka tu, sijui unanielewa? Na ujue kabisa kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu mimi sio kama vijana hao wa kale, mimi ni kijana wa kisasa, siwezi kutembea na binamu. Mbona nashindwa kujishikilia Zuu?
Kwani wa kwanza utakuwa wewe jamani? Mbona walishafanya na wanafanya, ukifanya wewe yanakuwa marudio tu. Alafu kwani mkeo kanizidi nini Chiko? Jamani, hunioni? Nakuhitaji bwana.
Zuu, sikia, namheshimu sana mke wangu na naiheshimu sana ndoa yangu kuliko kitu kingine chochote. Naomba tuheshimiane. Na haya ambayo unanifanyia sasa hivi, shukuru sana kwamba mke wangu hajayaona. Laiti kama mke wangu angeweza kuona huu pumbavu ambao unanifanyia hapa, ningekuja kukufanyia kitu kibaya sana ambacho usingeweza kusahau katika maisha yako.
Chiko. Chiko. Jamani.
Chakula mezani, macho yao yanazungusha maneno, huoni kama hatoshi, wakijifanya wana